Upate jumla ya kweli, maana hakuna kweli mbili, na hiyo ndio kibarua ambayo tunaifanya leo. Naomba nisikilize makini. Kisha kama kutakuwa na atakuwa na swali, kama kutakuwa na mwenye atakuwa na swali, ongea na huyu. Kama kutakuwa na mwenye atakuwa na
Wao tu. Haya, tutaelewana na wao tu. Wewe panda huku juu, toka huko. Haya, naomba sisi tuweze kuendelea. Hapana, ni kitu kidogo tu nataka kuconfirm. Kwa hivyo si mambo makubwa vile. Tumefata utaratibu wa serikali, ndio maana tuko hapa. Sisi ni watu wa Mungu, hatuwezi tukavunja sheria za serikali. Kwa hivyo mlongee tu pole pole, kuna mmoja wetu hapa atawaelekeza. Mmoja tu na wao. Haya. Tumefuata taratibu zote. Kwa hivyo naomba watu warudi kwa biashara zao, wale waliokuwa wanasikiliza warudi kando, tuendelee na Injili. Tuendelee na Injili. Alafu mmoja wetu ataongea na wao tuwasikilize wanataka nini. Hivyo tu, watu warudi kando, warudi kando. Tuendelee na Injili. Haya. Msomaji, nafikiri utakuwa tayari. Haya. Turudi kando. Sisi ni Wakristo, haturuhusiwi kuvuruga sheria za nchi, wala haturuhusiwi kuleta vurugu katika nchi, hapana. Kwa hivyo kama kuna mambo wanataka kuelewa wataambiwa na mmoja wetu hapa. Alafu sisi turudi pale, tufungue barabara, tuendelee kusikiliza ujumbe. Haya, msomaji, ulikuwa wapi? Tupatie ile andiko. Ulikuwa unasoma Mhubiri 7:27. Sikiliza. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kutafuta ukweli ambao leo watu wengi hawaujui, lakini huo ukweli ili tuupate lazima tuelekezwe na Biblia. Hebu nisomee andiko. Biblia inatuambia haje?
Mhubiri 7:27 inasema, tazama, anasema Mhubiri,
Sikiliza. Tazama, asema Mhubiri.
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili
Mhubiri anasema ameyaona haya kwa kulinganisha hili na hili.
na hili.
Kwa hivyo hili tupate ukweli lazima tulinganishe, na kwa sababu leo tunatafuta ukweli moja, tunatafuta kanisa moja ambalo ni kanisa la Kristo, lazima tuchukue Biblia na tujue kanisa la Biblia tulinganishe na makanisa za leo, si ndio msomaji?
Naam, kabisa.
Si ndio? Hebu nisaidie kitabu cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 7. Hatufai kulinganisha nabii wa kweli kwa kumwangalia tu ama kwa mavazi aliyo nayo ama magari. Hapana. Hili tuseme ya kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu ni mhubiri wa uongo, lazima maandiko yamweke wazi, maandiko yamfunue, maana kweli ni moja na kweli haiwezi kujificha, na hakuna mtu anaweza akapingana na kweli. Soma hiyo andiko.
Biblia Takatifu inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Sasa kwa mambo ya imani tunaambiwa tukumbuke wale waliokuwa wakituongoza, alafu
waliowaambia neno la Mungu,
ati waliokuwa
waliowaambia neno la Mungu,
wanafundisha neno la Mungu. Soma
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
tena, tuchunguze mwisho wa mwenendo wao.
igeni imani yao, igeni imani yao
Ati nini? Kwa hivyo tunaiga kopi, tuna kopi imani ya waliotangulia.
waliotutangulia.
Kwa mambo ya imani haufai kuja na imani mpya, haufai kuja na kitu kipya. Tunajenga kanisa alafu kenye kinaaminiwa hiki hapo ndani hakiko katika maandiko. Wewe utakuwa muongo. Tunaiga imani iliyotangulia. Biblia imetupatia mwelekeo hivi. Tunajifundisha ukweli kwa waliotangulia. Waefeso 2 mstari wake ni wa 20. Angalia. Hatufai kuwa na kitu kipya, hatufai. Kwa hivyo tunapoweka ukweli na tunapofundisha ukweli kutoka hapa, tunafundisha ukweli kutoka kwa maandiko, na ili tupate ukweli na kanisa la kweli, lazima tulinganishe kanisa za leo na kanisa ya Biblia, ili tuone kama kweli makanisa haya yanaendana na kanisa lililotangulia ama liendani. Ukweli ambao unahubiriwa kwa makanisa za leo ni ukweli uliohubiriwa katika Biblia. Hivyo ndio tunafanya. Soma hiyo.
Waefeso 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Watu wa Mungu ambao ni wasafiri wa mbinguni, kanisa la Mungu, wamejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
na manabii,
Kwa hivyo msingi wetu wa imani, msingi wetu wa imani ni mitume na manabii na nani?
naye Kristo Yesu
Naye Kristo Yesu.
mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo tunaangalia watu hao watatu leo kwa kutafuta ukweli.
Kweli.
Ukweli, maana wao ndio foundation yetu, msingi wetu. Hatufai kujenga msingi mpya, tumekatazwa. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 13. Sikiliza. Kwa hivyo kama kuna kanisa leo tutaichunguza tupate imejenga msingi mpya, hiyo ni kanisa ya uongo na ndani yake kutakuwa na injili ya uongo. Lakini kama ndani ya kanisa hiyo watakuwa wamejengwa juu ya msingi wa Biblia, mitume, manabii na Yesu Kristo, basi hilo ni kanisa la kweli na ndani yake injili ni ya kweli. Soma hiyo.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka.
Msingi ambao unazungumziwa pale sio msingi wa manyumba. Ni msingi wa imani. Anasema hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine usipokuwa.
Mwingine isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
Kwa hivyo tayari kwa mambo ya imani msingi
umeshawekwa.
Kwa hivyo sisi tunajifundisha tu, tunasoma wale na tunasoma hawa leo ili tujue ni nani hawako kwa hiyo misingi.
Misingi.
Sasa tunakuja kwa kanisa ya Mackenzie aliyejiita Mkristo tena aliyekuwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa ukweli. Nasemaje?
Asante sana mtumishi. Tungependa kusonga kutoka hapa tuende mahala pale ili tuweze kuendelea na huko, ili kuanzia kesho labda county government itatuelekeza mahali pazuri ambapo tutakuwa tukifanyia mikutano yetu kwa zile siku ambazo tutakuwa hapo. Kwa hivyo kwa sasa naomba tuweze kusonga pale ili tuweze kuendelea na mkutano. Asanteni. Kwa wasikizaji bado nawakaribisha ili tuweze kuendelea. Asanteni.
Haya, asante. Haya, nafikiri tutakuwa wenye kuendelea. Alafu kesho nafikiri tutakuwa pale. Maana tunaambiwa hapa hapafai kuwa na mkutano. Pale chini ndio tutakuwa na mkutano. Na ni lazima tutii sheria ya nchi. Wakristo hawajaruhusiwa kuvuruga sheria ya nchi ama kuvunja. Sisi ndio tunafaa tufundishe watu kutii sheria ya nchi. Kwa hivyo tumewaomba ruhusa tumalizie, kwa sababu tukisema tena tuvuruge, tutoetoe hizi vitu tupeleke pale, tutakuwa tumechelewa na tunafaa tumalize mapema. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo na Mungu awabariki sana, na ikiwezekana nanyi msikilize ujumbe, maana ufalme pia wa mbingu na wahusu pia na nyinyi. Mungu anawahitaji pia nanyi mjue ukweli. Sasa tunapoendelea na somo letu, tumeshajua.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.